Wewe acha tu yani akili yangu ipo upset sana.
Ila mimi nitakusaidia kujua hiyo ndoto inamaanisha nini.
Unamaanisha unamfahamu huyo mtu anayeweza kutafsiri ndoto?
Hapana, ila wewe niamini mimi. Utajua hiyo ndoto inaashiria nini na nini maana yake.
Sawa rafiki yangu. Vipi? Umepika?
Nipike wapi? Si ndio nafanya hapa usafi ili ndio nianze kupika.
Basi sawa. Malizia kufanya usafi basi ili tu. Alafu ili upike basi.
Fresh. Karibu Besti.
Asante.
Besti, mimi naomba unisamehe. Nilikuita afu umekuja umekuta sipo. Nilipata dharura kidogo.
Wala usijali.
Sasa bwana, mimi nimekuita hapa kuna mawili au matatu nahitaji kuzungumza na wewe. Mimi na wewe tumekuwa marafiki wa muda mrefu na urafiki wetu kama tulivyokubaliana ni wa shida na raha. Sasa kuna vitu ambavyo vifahamu kutoka kwangu. Na wewe kama rafiki yangu inanibidi nikwambie ili uvifahamu. Kitu cha kwanza, mimi huwa nina ugonjwa wa kuzimia na kupoteza kumbukumbu. Kwa mfano nikizimia leo, ninapoteza kumbukumbu ya matukio ambayo yametokea leo, jana na juzi. Licha ya udhaifu niliokuwa nao, namshukuru Mungu kanibariki talanta. Nina uwezo wa kuona kitu ambacho kitatokea mbeleni. Lakini pia nina uwezo wa kutafsiri ndoto. Dhumuni la kukuita hapa nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na ile ndoto ambayo uliniambia umeiota. Nimeifanyia kazi na majibu yake nimeyapata. Najua inauma, ila itabidi ujikaze na ukubaliane na ukweli. Yule kijana uliyemuota ndio anahusika na vifo vya wazazi wako.
Kaka, shida nini? Toka nimefika hapa na kuita kakaangu, umekuwa ni mtu wa kulia tu, huongei chochote. Shida nini kaka? Mbona unanitisha?
Unajua nini mdogo wangu, hii ni siri nzito ambayo siwezi kukaa nayo moyoni.
Ni siri gani hiyo kaka ambayo imekufikia kupelekea kwenye hali kama hiyo?
Nikimwambia ukweli mdogo wangu kuhusu vifo vya wazazi wetu na hii hali aliyonayo, itakuwa sio sawa kabisa. Hivyo basi, acha tu nilipize kisasi kimya kimya.
Unajua mdogo wangu, wazazi wetu walivyokuwa hai walikuwa na upendo mkubwa sana juu ya watoto wao ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo siri niliyokuwa nayo ambayo nilikuwa siwezi kuificha moyoni, nimeona na wewe leo hii uijue. Kiukweli siri yenyewe ni juu ya upendo wangu kwako. Unajua kakako nakupenda sana, yaani hata leo hii nikifa, kaa ukijua nakupenda sana mdogo wangu, tena sana.
Kaka, huwezi kufa sasa hivi, bado kijana mdogo, bado una mambo mengi ambayo inatakiwa yaweke sawa. Alafu ukizungumza mambo ya kufa kufa na ukija kuangalia hali nilionayo mimi mdogo wako, unaniweka kwenye wakati mgumu sana.
Sawa,
Kwa hiyo ndio siri ambayo imekupelekea mpaka ufikie kuanza kulia, huna amani. Kweli kaka?
ndio hiyo, usijali.
Najua unanipenda sana mimi mdogo wako, lakini hutaki kufanya hayo yote. Mimi ukiwa kwenye hali kama hiyo, mimi unafikiri nitakuwa kwenye hali gani na mimi? Na wakati wewe ndio mtetezi wangu.
Vipi kama mkubwa?
Mbona rafiki yangu tunakuwa kama Waswahili tena? Muda wote umenigandisha hapa, kila mtu akipita ananichola chola, kwa maana gani sasa?
Hamna kaka. Kuna issue nilikuwa namalizia
Umefikia wapi?
kuhusu ile issue, mimi nishakamilisha tayari.
Okay. Yaani umekamilisha kila kitu, umefanikiwa kumuona, ushafahamu mpaka anapokaa.
Nilivyokuwa napita pita hivi nikamuona asubuhi. Unaelewa? Kufuatilia kwangu mpaka pale getini nimemkuta mlinzi.
Ah. Sasa kama kuna mlinzi aone kama zoezi linaenda kuwa gumu sasa tena kwa upande wetu. Unajua walinzi wanakuwa na silaha nzito wale.
Ila kwa mlinzi ule mdogo kabisa ule, hana lolote. Nahisi pale ndani tutaingia kiurahisi kabisa. Wala usio na shaka.
Sasa mimi kitu ambacho nataka kukuambia ni wewe kuzidisha umakini. Lazima uhakikishe unapita njia zote kupata details zenye uhakika zaidi. Unajua mimi nimepoteza muda wangu mwingi sana. Nimepoteza nguvu zangu, nimepoteza jasho langu kwa kupambania kile ambacho nakihitaji kwa sasa. Alafu kuna mtu amekaa tu ana relax, anatumia kitu ambacho sio stahiki zake, hajakitumia nguvu wala hajatoa jasho aina yoyote. Yaani sipati picha ni kitu gani ambacho nitakuja kukifanya kwa upande wake, lakini kiukweli atapitia wakati mgumu sana endapo nikimtia katika 18 zangu. Lazima nitahakikisha kila kilichokuwa cha kwangu ambacho nimetolea jasho langu kinarudi kwenye mikono yangu. Na labda nikuhakikishie kitu kimoja. Endapo tukikamilisha huu mchongo, ukienda kama vile ambavyo mimi nafikiria, ni lazima tubadilishe na mfumo wa maisha yetu. Yaani lazima tukaishi maisha tofauti na haya tunayoishi sasa. Kitu kikubwa ambacho unakuwa ukifanya wewe ni kuhakikisha unatoa pointi za msingi tu, kwa sababu huu mchezo tunaenda kufanya ni mchezo hatari. Endapo tukifanya mistake hata moja, basi kuna asilimia kubwa ya kupoteza uhai wa mtu. Sijui tunaelewana vizuri?
Wala usiwazi.
Lazima uhakikishe kila unachokifanya uwe na uhakika nacho na kiwe kwenye target na malengo yetu. Hilo ndo la msingi.
Sema ni kama mkubwa, wala mimi sikupingi. Kwenye issue kama hizi nitakamilisha.
Sawa, sasa mimi nadhani nikuache, kuna sehemu nataka niwahi mara moja. Lakini kuna kiasi kidogo cha fedha nitakuingizia nikishafika hapo ofisini.
Hapo.
Hakikisha unakuwa makini.
Sawa sawa. Sasa kama mkubwa, sehemu yenyewe ni pale
Geti la kwanza au la pili?
ili hapa la upande wa huko, la pili kabisa.
Wewe una uhakika kweli ni pale?
Na mimi na uhakika kabisa naingia mule.
Lakini sio shida sana. Unajua mimi siwezi kubadilisha mawazo na mpango wangu niliokuwa nao. Kitu kingine ambacho nakuwa kufanya ni kuhakikisha wale hawataki kupata ishara yoyote ya kufahamu kama mimi ndo nitakuwa nimeingia pale ndani. Kwa hiyo endapo tukienda pale, mzungumzaji mkuu utakuwa ni wewe. Sawa?
Sawa.
Hawapaswi hata kusikia sauti yangu. Kwa hiyo mimi nitakupa vigezo vyote vya kwenda kuzingatia na namna ambavyo utakuwa kufanya. Mimi nitakuwa nafanya ishara tu. Umenielewa? Lakini hicho ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Sawa? Mimi nitakuwa natoa ishara za vitendo tu, lakini sisikii hata sauti yangu. Basi sawa, mimi nadhani tukaeke sawa, alafu tutajua kujua tunafanyaje.
Sawa sawa.
Uamuzi unaotaka kwenda kuchukua ni uamuzi mbaya sana. Na laiti kama ungeniomba ushauri mimi kama rafiki yako nisingekushauri kwenda kufanya hicho kitu. Hata hivyo, hakuna haja ya kwenda kukifanya kile ambacho umekusudia kwenda kukifanya. Kwa sababu nimeona miongoni mwa wao waliohusika kwenye vifo vya wazazi wako, mmoja atakufa leo usiku na mwingine kesho asubuhi atakamatwa. Inakupasa uamini kile ambacho ninachokisema. Hivi unajua hasira hasara, Alex? Unalifahamu hilo? Unaambiwa kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana au kufanya maamuzi ukiwa na furaha sana. Nikuulize swali dogo tu. Unaenda kule Kishari, unajua wao wamejipangaje? Vipi wakikudhuru wewe? Wakikuumiza? Je, umewahi kufikia kuhusu mimi na mdogo wako? Tulikubaliana urafiki wetu utakuwa ni wa amani, tutapendana na kusaidiana. Lakini wewe umeshindwa kunishirikia katika maamuzi yako. Vipi kuhusu mdogo wako? Ukiondoka utamwacha na nani? Je, umewahi kulifikiria hilo?
Sawa, nimekuelewa.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, hautopenda utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende.